Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Tunaye Zawadi Mwambi, Miss Tourism mkoa wa Njombe. Ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka 2020, 2020 21.
Mwaka? Ah, Njombe lakini.
Ndio.
Okay. Mwambi ni kusini hiyo, eh? Mtwara hivi.
Hapana.
Mwambwi au ni huko huko Njombe?
Morogoro.
Morogoro.
Eh.
Wewe kwa nini Njombe ama Morogoro?
Morogoro, lakini Njombe nilichaguliwa kwa ajili ya kuwakilisha mkoa.
Sijaelewa. Kwa nini usiwakilishe Morogoro?
Morogoro kulikuwa tayari kuna mashindano yalikuwa yamefanyika na mashindano yalianza mwezi wa 11 mwishoni, baadaye ikaingia corona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa amesitishwa kwa muda, baadaye yakaendelea.
Mm.
Ndo nikapata nafasi ya kushiriki, lakini kama unavyojua mashindano ya umisi, I mean ni mikoa, so mikoa yote kunakuwa kuna watu wana mwamko wa kushiriki.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilishiriki mkoa wa Njombe kwa sababu mashindano yalikuwa yanakuruhusu kushiriki mkoa wote.
Mm. Na ukawakimbiza watu wa Njombe wenyewe. Hawa hawakushiriki kabisa, ulijitokeza peke yako?
Hapana, walishiriki wengi.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa watano, wapo wa Njombe, lakini mimi nilikuwa ni mshindi wa kwanza.
Mm. Mm. Morogoro gani mrefu wewe? Wakati Morogoro tunasikia vijitu fulani hivi.
Sio
Morogoro, wewe Morogoro ya ipi?
Morogoro ya Dakawa.
Ah. Okay. Kabla ya kuwa Miss Njombe ama hiyo, bila shaka ulikuwa na harakati hizo za kufanya mambo ya ulimwende ulimwende.
Hapana.
Kwa hiyo uliangukia tu moja kwa moja kwenye Miss Njombe. Nani amekushawishi? Ilikuwaje mpaka ukafanya hivyo?
Nilishiriki mashindano ya Miss Utalii kwa sababu huwa napenda masuala ya utalii na utamaduni.
Mm.
Kwa hiyo kitu kilichonisukuma mpaka nikaenda kushiriki ni ile utalii na utamaduni.
Mm. Okay. Baada ya hapo una mpango wa kuendelea na ulimwende wa mambo mengine?
Inawezekana nikaendelea, ndio.
Hivi hiyo mnapata nafasi ya kushiriki Miss Tanzania? Au inakuwaje?
Ukipenda unaweza ukashiriki.
Mm. Na hiyo ya mkoa mkoa baadaye inakwenda Miss Tourism wa Tanzania kwa jumla.
Inaenda kwanza kanda, alafu ndo inaenda Tanzania kwa ujumla.
Mm. Kwa hiyo sasa hivi ipo kwenye hatua yeah.
Sasa hivi tunaelekea kwenye hatua ya kanda.
Mm. Mm.
Ambayo kwa mkoa wa Njombe ni kanda ya nyanda za juu kusini. Itakuwa ni Njombe, Iringa pamoja na Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi.
Alafu mnamtoa mmoja ambaye ataenda kwenye
Anatafuta mshindi wa kwanza mpaka wa tano ndo ataenda kushiriki kwenye ya taifa.
what Miss Tourism ya Tanzania ya taifa. Mm. Ambapo atapatikana mmoja sasa.
Ndio.
Okay. Wewe vipi utashinda hiyo ya taifa?
Nitashinda.
Si mchezo, umejiamini mwenyewe. Kigezo gani kinakufanya wewe ujione kama ndio utakuwa mkali zaidi ya wengine?
Kigezo kikubwa ni cha kwanza, kwa sababu napenda masuala ya utalii na utamaduni na shindano lenyewe inahusu masuala ya utalii na utamaduni.
Mm.
Kwa hiyo siku zote napenda kufanya hivyo vitu na ndio maana najiamini kwamba nitashinda.
Mm. Baada ya kushinda Miss Tourism Njombe, nini majukumu yako sasa hapa?
Majukumu yangu, jukumu la kwanza kubwa ni kutangaza vivutio vya utalii vyote vinavyopatikana mkoani Njombe, lakini pia kutangaza vivutio vya utalii kwa ujumla vinavyopatikana Tanzania.
Mm.
Lakini sana sana kwa sababu nipo kwenye ngazi ya mkoa, ina maana vivutio vyangu vya mkoa wa Njombe ndo vinanihusu sana.
Mm. Mm.
Lakini pia ni kutoa elimu ya utalii kwa watu wote wanaonizunguka na mashuleni, kwa sababu sio watu wote wako na elimu ya utalii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jukumu langu pia kushirikiana na serikali pamoja na watu binafsi katika kufanya shughuli zozote za kimaendeleo inapokuwa inanibidi na wanaponihitaji.
Mm. Mm. Njombe kuna vivutio gani vya utalii huko Njombe?
Njombe kuna Kitulo National Park ambayo ni hifadhi inayopatikana Tanzania.
Mm.
Naweza nikasema kwa Tanzania katika hifadhi inayoongoza kwa upekee wa maua
Maua. Okay. Okay.
Ni hifadhi ambayo ina maua mengi sana. Ni hifadhi naweza nikasema kwa 98% ni maua.
Bana Njombe kumbe kuna balaa hilo.
Kwa hiyo
Watu wanajua mambo hifadhi ma wanyama manini. Kumbe kuna hifadhi na maua fresh tu.
na yako mengi sana na tunaita God's Garden.
Yapo mengi. Okay.
Ya, na huu ndo msimu wake, msimu wa maua kuchanua mpaka mwezi wa 3.
Nafikiri kuna bustani moja mbele hivi Japani ama wapi hivi ya maua nayo. Nafikiri watu wameweka kama kivutio fulani cha utalii. Watu wanakuja wana Njombe wenyewe wanaenda kwenda kucheki ya maua nini.
Ndiyo wanaenda.
Maua yale ya saa 4 yapo.
Yapo maua saa 6. Kuna maua mengi sana na hata wanaofanya biashara za maua asilimia kubwa wanachukua Njombe.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo ina maua mengi na ya kuvutia, lakini pia kuna
Na hayo ni ya asili tu yenyewe.
ndio.
Hayajapandwa hivi.
Hapana, hayajapandwa.
Okay. Bana, harusi zinafanyika hapo.
Kuna harusi zinafanyika hata kama unafuatilia peji ya Kitulo National Park, juzi juzi kuna watu walienda pale. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kufanya harusi au wanaohitaji kufanya video wanaweza wakaenda kufanya. Ni bustani inayovutia sana.
Njombe, bustani ya maua ya Kitulo na kingine ni nini?
Ndio. Yeah, God's Garden. Kuna msitu unaitwa Nyumbanitu.
Nyumbanitu.
Nyumbanitu ni kama nyumba nyeusi. Katika huo msitu
Hapa umenikumbuka. Ngoja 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 kabla hujaenda nyumbani yetu, nimekutana hapa na hiyo Kitulo hiyo bwana. Bana, kuna Mswahili mmoja akapata mzungu mmoja hivi. Umepiga naye nini, umeenda naye hapo kwenye bustani hivi. Chris cheza sasa hii sija print maana ilikuwa sijashtukia hii jambo. Hii unaweza ukaivuta hii. Ukapambana nayo fresh na mtu akaona. Chris Berry. Sogelea Chris Berry, mtoto wa Tabata, mzee wa Sydney. Turkey, Australia, Sydney, Australia. Yeah. Umeiona fresh eh? Yeah, sasa hapa nimeona wana Instagram yao Kitulo National Park.
ndio.
Lakini pia wanyama wapo, maua fulani mazuri kabisa eh?
Kuna ndio kuna wanyama wanapatikana kule, kuna pundamilia na kuna swala na pia kuna nyani wanaitwa kipunji.
Swala wale. Au nyani hao wakoje?
Ni weusi lakini kwa wana rangi kama nyeupe, ile ni rangi kama nyeupe kwa huku mbele. Ni nyani adimu, hawapatikani sehemu nyingi katika hifadhi. Ndio.
Na maporomoko ya maji pia yapo.
Kuna maporomoko ya maji, kuna safu za milima, kuna misitu.
Tanzania imebarikiwa sana.
Ni pazuri sana.
Na dili wewe la kutangaza hizi baada ya kushinda ndo lipata hivyo, maana kwa kipindi kama kulikuwa na kutokuelewana fulani hivi, wale watu wa nje eneo ndo wanapewa ubalozi.
Watu wa
Wa nje ya eneo ndo wanapewa ubalozi ili watangaze sehemu ambayo si zao. Umeelewa eh? Na hata nje ya nchi saa nyingine mtu anaona bora hivyo kuliko mtu wa kawaida. Wewe ulipata kwa sababu ya huo umisi wako huo, na pia kuna watu wa nje ya Njombe wamepata hiyo, wakiachwa wale watu wa ndani pale, kama kuwa balozi wa kutangaza vivutio vya utalii sehemu husika.
Hapana, cha kwanza labda niseme hiyo sio kwamba ni dili nimelipata. Hapana, ile ni jukumu langu mimi kama Miss Utalii.
Kama jukumu lako. Wewe vipi, hujapata deal lolote hivi la
Hapana.
hujapata? Hii Kitulo sio itakuwa ikupe hii sasa hii. Ikupe deal hii. Mambo uwakilishi balozi, wewe ndo wewe balozi wa Kitulo pale na vivutio vingine vya Njombe, au mpaka ushinde Miss Tourism Tanzania.
Hapana, nafikiri mambo yanaenda kidogo kidogo, naamini watanipa.
Aisee, inabidi iwe hivyo, wewe ndo uonyeshe vitu vya Njombe huko, wakupe dili ubalozi. Si hela kubwa, si hela nyingi sana, at least basi wafanye hivyo. Au hawana balozi, utakuta hawana balozi kabisa.
Hamna mabalozi wa utalii sana sana.
Inabidi wafanye hivyo bana, wachukue watu hao wasanii hawa nini, iwe inakuwa hivyo.
Kwa
Haujapata dili lolote hivi la kuwa balozi wa mambo ya utalii hivi?
hapana.
Bana, hii inakuwaje hii mambo hii? Hii inabidi bana hii ifanyiwe kazi hiyo. Hiyo inabidi iwe ifanyiwe kazi kabisa. Vipi nafasi ya Walimbwende Ama mamisi yao katika kutangaza vivutio vingine vya utalii sehemu nyingine, ukiacha mbali kama jukumu tu wewe mwenyewe, wale warembo kuhakikisha kwamba wanatangaza vivutio vyetu vya hapa nchini, wanafanya hivyo ama ndo mpaka itokee wamepata dili hivi, si kama wewe ambao umejitolea hivyo?
Ndio. Hapana, ni jukumu letu. Kwa hiyo wapo wanafanya kwa sababu kila mkoa una wawakilishi watano wa kuwakilisha mkoa husika. Kwa hiyo wapo na wengine wanafanya kutangaza mikoa yao.
Tuende kwenye safari ile ya baskeli ile. Nafikiri mlipiga safari moja hivi baskeli eh? Mlitoka wapi kwenda wapi vile? Mlienda hadi Butiama ama mlienda wapi?
Dar es Salaam Musoma.
Dar es Salaam hadi Musoma kule.
Ndio.
Hey. Mliendesha baskeli?
Ndio.
Kwa siku ngapi kutoka Dar es Salaam kwenda Musoma?
Kuendesha baiskeli tuendesha siku 8 na tulipumzika siku 2. Kwa hiyo jumla tulitumia siku 10 katika safari yetu.
Siku 10 mmepumzika siku 2.
Ndio.
Kituo cha kwanza kilikuwa wapi kutoka Dar es Salaam?
Kituo cha kwanza tulianza Dar es Salaam mpaka Msata, na tulianza safari rasmi ilianza tarehe 4, ambako labda nikirudi kidogo tarehe 3 ndo alifanyika mashindano ya Miss Utalii ambako ndo nilishinda.
Kwa hiyo asubuhi yake ni duki.
Naweza nikasema niliamkia kwenye mashindano.
Bana. Na uliendesha wewe baskeli
Ndio, niliendesha.
Dar es Salaam mpaka Msata. Sasa mashindano yalifanyika wapi?
Ndio.
Si Njombe?
Mashindano kwa kipindi kile yalifanyika Dar es Salaam kwa baadhi ya mikoa ambayo tulikuwa bado hatujamalizia kufanya, tulifanyia Dar es Salaam Dynasty Beach Resort Ununio.
Ah, okay.
Kwa hiyo tulifanya tarehe 3 mwezi wa 10 na safari ilikuwa inaanza tarehe 4 mwezi wa 10. So tarehe 3 actually nilikuwa nataka ni cancel kimoja wapo kati ya hivi viwili kwa sababu vyote ni vitu ambavyo navipenda na nilitamani kufanya. Nilikuwa natamani niende nikafanye Miss Utalii, lakini pia nilikuwa natamani nishiriki
Ushiriki mashindano na kushiriki msafara baskeli ule.
sio mashindano actually ni msafara wa baiskeli, kwa sababu na ni safari ambayo nilikuwa nimeshaipanga muda mrefu, na hata baadhi ya viongozi walinishauri ni vizuri kufanya kitu kimoja, lakini kama unahisi unaweza ukafanya vyote viwili, ila vizuri kwa afya ufanye kitu kimoja. Nilikubali, lakini kishingo upande. Kwa hiyo ile tarehe 3 tulifanya Miss Utalii, na nakumbuka ilikuwa mida kama ya saa 10 hivi ndo tulimaliza, tukawa tunatawanyika, itakiwa tulale pale pale hotelini. Sasa kwa sababu mimi tayari nishapanga yale mahesabu ya baiskeli na inabidi saa 11:30 tukutane kwa Mwalimu Nyerere pale Msasani kwa ajili ya kuanza safari. Nikasema hapa nikisema nilale nitapitiliza.
Na ndio safari katoka msafari mkaenda sasa hadi Msata.
Maongezi kidogo. Msasani mpaka Msata kilomita 125 zilikuwa.
Msata mlilala? Mlilala?
Tulilala, tulikuwa tunalala kwa tent.
Afu kesho yake tena mkatoka hapo kwenda mpaka wapi?
Tukatoka Msata mpaka Morogoro ambao nakumbuka ilikuwa ni kilomita 186.
Mkalala.
Tukaa Morogoro Dumila. Siku ya tatu tukatoka Dumila Dodoma kilomita 198. Tukalala Dodoma.
Ah, nilijua basi ilikupumzika basi mlijua ndio ile mlilala siku mbili tu.
Siku mbili, yani
Yaani kuna ile siku mbili hamkusafiri kabisa, hamkuendesha kabisa. Na ile ukuta wapi?
sasa hizo siku mbili hapana.
Ilikuta Shinyanga?
Ya kwanza ilitukuta Dodoma. Ina maana tulivyotoka Morogoro mpaka Dodoma, ukumbuke kilomita zilikuwa ni nyingi, tumeziendesha na tunaanza asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo
Mkalala na siku ya pili yake mkapumzika kabisa.
siku ilipofika ya Dodoma ilibidi tupumzike kwa sababu tulikuwa tumeshapanga kutembelea kivutio cha Mwalimu Nyerere kinachopatikana pale Nyerere Square, lakini pia kufanya usafi wa mazingira kwa sababu safari ilikuwa ni pamoja na kwamba kumwenzi baba wa taifa, lakini ni kutangaza vivutio vyetu vya utalii katika sehemu zote tunazopita.
Sasa baada ya Dodoma mkaenda mpaka wapi? Shinyanga?
Singida kilomita 245.
Singida. Na hiyo ni baskeli tu. Mtoto wa kike.
Baiskeli.
No, bana
Na
Mko wengi
tulikuwa 90, tulimaliza 70, lakini kwa upande wa wanawake nilomaliza kilomita zote 1400 nilikuwa ni mwenyewe, wengine
peke yako. Wengine walishia njiani. Wanawake walikuwa ngapi kuanzia safari ilivyoanza?
walishia Msata. Jumla tulipoanza safari tulikuwa kama watano wanawake.
Baskeli njiani, pancha nini zilikuwepo?
Pancha zilikuwa zinatokea.
Na mlikuwa mnapita barabara kubwa.
Kwa hiyo tulikuwa tunapita barabara kubwa na tulikuwa tunaishukuru serikali kwa sababu ilitupa eskoti ya kutosha. Kila wilaya tulikuwa tunapokewa na askari. Kwa hiyo gari la askari inakaa mbele, Alafu tulikuwa tuna gari za eskoti kama 4 ambao kulikuwa kuna ambao imebeba matenti, vinywaji na kila
Maji ile mara kwa mara inapiga ile. Busy of time kwanza kidogo ligonge maji.
Hapana, tulikuwa tuna vituo. Yaani kwamba tukiendesha baki kilomita kadhaa tayari ratiba tulikopo nayo na kulikuwa kuna vituo maalum, lakini pia kama katika baiskeli kuna sehemu ambayo unaweka chupa ya maji na kwa
Sawa sawa. Pale baskeli zilikuwa za kishua hizo eh? Baba ukipiga Phoenix mzee. Baskeli ya babu haina hizo mambo. Hiyo baskeli yako chopa hiyo ya kishua.
na amna sio za kishua. Kwa hiyo na kwa huku nyuma kama unavyojua hizi nguo kuna mifuko, kwa hiyo unaweka hapana, ndizi za kuiva, ndizi za kuiva au mirinda.
Nguo kuna vitu biskuti nini? Miogo. Okay. Ah, wanangu miogo bana, nikajua miogo ya kuchemsha hivi ama ya kukaanga hivi. Da, hongera sana.
Kwa hiyo
Imekusaidia nini hata kiafya nini ilikuwa fresh. Lakini ulipumzika hiyo siku ulipofika kule ulichoka sana eh?
kiafya, yeah. I mean, kuchoka lazima kuacha ile siku ambayo nimefika mwishoni, na maana zile siku kwa sababu kuendesha safari ndefu nilikuwa sijawahi kuendesha safari ndefu sana.
Siku ya pili yake ile.
Kawaida nishawahi kuendesha mpaka kilomita 100, 125. Kwa hiyo kwa jinsi tulivyokuwa tunaendesha kilomita 100 labda 200, ina maana ilikuwa inanifanya nichoke, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kuendelea nilizoea. Ina maana mfano kama ile tumetoka Dodoma Singida 245, baadaye tukatoka Singida Igunga Tabora, Igunga Tabora Shinyanga, zote ni 100 na kitu.
Usiku mlikuwa mnaendesha usiku? Au mwisho ulikuwa saa 12 hivi?
Mara nyingi tulikuwa tunaendesha mwisho saa 12, saa 1, inategemea na muda tunaomaliza, ila sehemu ambayo tulichukua muda mrefu ni ile ya kutoka Dodoma Singida.
Kwa hiyo mlipiga helmet nini? Naona hapa kabisa hivi. Hapo ndo mlifika huko Butiama eh? Au hapa ilikuwa ni Dodoma?
Hapo tu Shinyanga.
Shinyanga ndo kapanda miti hiyo.
Hapo Shinyanga tulipokelewa vizuri mpaka uchovu wote uliisha. Tulipokelewa na mkuu wa wilaya.
Huo mpokeo huo ulikuwaje? Mpokeo mpaka uchovu ukaisha, mpokeo huo ulikuwaje?
Mpokeo huo ni wanaoendesha baiskeli kwa mkoa wa Shinyanga wote walikuja kutupokea njiani kabla ya kilomita 20, kabla ya kilomita 20 kufika Shinyanga.
Kwa hiyo kama ilikuwa shangwe hivi.
Ehe, pamoja na mkuu wa wilaya. Alafu ndio unajua zile baiskeli zao walitupokea na mziki mkubwa.
Hatari.
Ndio tukaenda kupanda hiyo miti. Alafu siku iliyofuata tukapumzika tena Shinyanga kwa ajili ya kutembelea vivutio.
Shinyanga mlikula nini pale? Na misosi gani Shinyanga?
Shinyanga tulikula, mimi binafsi nilikula ugali wa dona
Mambo ya Kisukuma hivi. Kwa mwanangu mmoja Malunde Kadama huko. Gonga sana ugali hivi.
na kuku.
Na kuku
Pia walituchinjia mbuzi.
Mbuzi Mkagonga. Alafu Shinyanga kwa baskeli. Unajua Shinyanga ni kama Tanga, baskeli kibao na ule ndio usafiri kule.
Baiskeli ndio usafiri, kwa hiyo kutoka labda sehemu moja kwenda sehemu nyingine wenyewe shilingi 300.
Yaani unapakia kwa baskeli, aliachana bodaboda, panda baskeli hapo, shika kiuno cha mwamba huyo. Watu tumefika. Da, ese, hongera sana. Hongera sana, yani kwa safari yote hiyo kilomita ngapi tuseme jumla?
Nashukuru sana. Jumla ya kilomita 1400.
Na baskeli mtoto wa kike.
Ndio.
Mtu anaweza kutafsiri umekomaa sana wewe. Hiyo si mchezo hiyo. Lakini ushua nini uzungu fulani upo. Umeona kuna papi. Huyu dogi alikuwa ni wa wapi wewe? Dogi wako?
Amna, ni wa dadangu.
Ah. Kwa hiyo papi nini? Umeona hapo, it's not weather. Animals will survive, it's whether man has the will to save them. Okay. All life deserve respect, dignity and compassion. Kwa hiyo yani mtu mwingine anaweza kutafsiri vijirembo rembo vinapenda kucheza cheza na mbwa sana. Kwa nini unapenda kucheza cheza na mbwa?
Hapana, mimi sio kwamba napenda sana kucheza na mbwa, lakini napenda sana wanyama, yani wanyama aina zote, na hata nikiwa natembea mtu akimpiga mbwa huwa anaumia sana.
Unaumia.
Kwa hiyo ndio maana hata hapo kama ukisema
Au Njombe imekuwa siri nini?
kwa nini?
Mambo haya ya mbwa mbwa haya. Maana naona si mchezo. Njombe na Iringa si pamoja tu eh. Hivi wewe mama ni nani ana uopa na kijimbwa chake hivi nafikiri? Ni opa au ni wewe? Watu wana vijimbo ni wewe bana nyinyi mna mbwembwe sana hivi.
Wema. Hapana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Hii picha niliangalia picha nyingi sana. Of course nikaona kupiga picha na mkuu wa mkoa anaitwa Marwa Rubirya eh?
Marwa Rubirya. Ndio.
Kwanza mkoa unakupa support gani kwenye mambo yako haya?
Namshukuru Mungu, mkoa wangu umenipa sapoti kubwa sana kwenye kwenda kutembelea vivutio vya utalii vya mkoani kwangu ili kusudi kuweza kuvitangaza na watu waweze kuvifahamu. Kwa hiyo sehemu zote ambazo kuna baadhi ya sehemu ambazo nilienda na baiskeli kipindi nasubiria sapoti yao. Na kuna sehemu nyingine tumeenda kwa kutumia usafiri ambao ni mkoa ndo umegharamia. Kwa naweza nikasema napenda kutoa shukrani za dhati kwa mkoa wangu, zaidi mkuu wa mkoa wa Njombe Marwa Rubirya, lakini pia katibu tawala na afisa utamaduni misitu, afisa misitu na maliasili
Utamaduni, yes, of course. Na afisa utamaduni hao wanasaidia eh?
Steven Sanga ndio amenisaidia sana kwenda kunipa ushauri wa baadhi ya vitu, unajua.
Vitu.
Kwa hiyo yani naweza nikasema do and don't.
Do and don't.
Kwa hiyo mkoa wangu umenipa support kubwa kweli.
Sasa lakini hii ulifurahi sana hii picha na hizo business.
Na nini?
Hata picha ya mkuu mkoa ukufurahi sana, lakini hii ulifurahi sana.
Picha ya mkoa.
Niliangalia picha gani uko na furaha sana ndio nikachukua hii ambayo uko na furaha sana. Na hizo business kuna nini kati yako na hizo business?
Hapana, ni
Mbona umeanza na hapana? Na mimi nimeuliza kuna nini?
hamna kitu zaidi ya kushirikiana katika kuweza kupush utalii wetu, lakini hapo nilikuwa najaribu kumshawishi kuja kufanyia video katika vivutio vya mkoani kwangu Njombe. Ina maana anaweza kuja kufanya
Hata kwenye maua yale nini. Tena kama ile ngoma yake ya Mr.
kwenye maua Kitulo National.
Christmas ingeipiga kwenye ile maua ile.
Ingekuwa nzuri sana.
Kwa hiyo haukuwa na kinginecho kabisa baada ya habari.
Hapana, ni mazungumzo ya ni mazungumzo ya kumkaribisha katika mkoa wangu kufanya video katika vivutio vyote vinavyopatikana Njombe.
Okay. Sasa bana, sisi sijui saa nyingine tunataniana sana. Ndoto yako ya mwisho uliota nini eh? Wakati yani kwenye usingizi.
Kwenye usingizi, ndoto ya mwisho.
Kwanza ilikuwa ni lini? Lini mara mwisho kuota? Kupata ndoto?
Sikumbuki mara mwisho nimeota lini.
Lakini ulikuwa umeota nini?
Sikumbuki hata
Acha bana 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 bana, tushirikiane, tushirikishiane bana ndoto. Tuweze tukatafsiri bana.
sikumbuki mara mwisho nimeota nini.
Unakimbizwa ama ulikuwa uko sehemu umepiga wine hivi?
Inawezekana niliota niko TBC, inawezekana niliota niko TBC jana usiku, kumbe bado sijafika.
Porini. Acha mambo yako bana, sema bana ile ndoto yako bana. Mbona tunafichana bana?
Sijaota. Sikumbuki mara mwisho nimeota lini.
Sasa lakini unapiga mishe gani nyingine zaidi ya mambo ya utalii?
Nafanya kazi kwenye kampuni moja ya utalii inaitwa Tanzania Explorer. Inajihusisha na kupokea wageni na kuwatembeza kwenye hifadhi mbalimbali, kuwatembeza kwenye vivutio vyote vinavyopatikana Tanzania.
Na hii dili hilo limekuja baada ya kushinda Miss Njombe ama ilikuwa kabla?
Hiyo ni kazi ambayo huwa naifanya siku zote.
Kwa hiyo rafiki zako ni wanyama wanyama hivi. Nyani hivi nini, tembo.
Twiga.
Ndo masela wako. Washikaji zako, mnyama gani unampenda sana?
Twiga.
Twiga, kwa sababu gani? Ana maringo ama ni nini?
Sio maringo, ni mtaratibu, napenda vile anavyotembea, akiwa anakula chakula, chakula chao kikubwa ni ile kuna miti fulani hivi, mirefu,
Majani hivi. Juu kule kabisa.
kwa hiyo napenda vile kumtizama akiwa.
Na wewe mwenyewe upo kama twiga fulani hivi. Hii picha ni kali sana hii. Na mara nyingi unapenda kuvaa hizo bendera, hiyo rangi ya bendera.
Asante. Ndio.
Mtu akikuuliza unajua maana ya rangi hizo bendera utamwambia nini na nini? Kwanza bendera yenyewe ina rangi ngapi?
Ina rangi nne: njano, nyeusi, njano, nyeusi, kijani na blue.
Pasipo kuiangalia. Nini na nini?
Njano, nyeusi, kijani na blue. Napenda kuvaa like, I mean, vitu vya Tanzania kwa ujumla kwa sababu napenda
Na hiyo mitupio yote hiyo Tanzania hii ambayo umepiga hii.
kuna Tanzania yote Tanzania
Makacha manini nini kasoro saa.
Sasa ina ukijani, kwa hiyo tayari ina Tanzania. Napenda kuvaa hivi kwa sababu napenda sana kuiwakilisha Tanzania sehemu yote niliyopo, na zaidi pia na marafiki baadhi wako nje. Kwa hiyo kwamba utamaduni wetu uko hivi.
Unawafundisha. Unawaambia kwa
Yaani napenda mtu akiniona asiulize kwamba unatoka taifa gani.
sawa sawa. Nyeusi ni nini kwenye bendera ya Tanzania?
Nyeusi ni asili yetu sisi.
Watu. Na kijani?
Kijani ni uoto asili.
Alafu njano
Njano.
Yanga au dhahabu hivi.
Hapana, ukisema Yanga unakosea.
Mali au dhahabu hivi. Vitu fulani hivi, thamani ya dhahabu hivi nini, madini nini.
Dhahabu tulizonazo.
Na blue ni nini?
Ni bahari.
Blue bahari ama maziwa.
Bahari.
Nilijua ni yule msanii yule.
Maziwa na Mr. Blue.
Jua rangi za bendera yako na maana yake wewe.
Hapana. Hapana.
Tunashukuru kwa kutuelekeza hivi. Sasa watu wanakupata vipi labda na mama Instagram nini nini?
Natumia Instagram, jina langu natumia Miss Tourism Njombe.
Miss Tourism Njombe.
Ndio, na Facebook natumia Zawadi Mwambi.
Zawadi Mwambi. Sasa Miss Tourism Njombe ukitoka wewe akija mwingine akitumia hivyo hivyo hauna labda jina labda Miss Tourism Njombe mwaka 2020.
Akitoka mwingine nitabadilisha, nitaweka 2020 21.
20. 2021. Okay. Sawa sawa. Da, hongera sana kwenye shughuli zako hizo na mitikasi zako. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Uwe balozi mwema katika kuitangaza Tanzania. Tanzania ni nzuri sana eh?
Ndio.
Na vivutio vingi sana umetembelea, umeona kabisa na umestaajabu. Kuna sehemu unaenda unastaajabu eh? Unashangaa hivi.
Zaidi mfano kama
Nafikiri hata hiyo safari yenu ya baskeli mlishangazwa sana.
ndio, na mfano hapo ulivyosema hivyo, Njombe kuna beach nzuri sana.
Njombe.
Ndio. Inaitwa Manda. Kuna Manda Beach, kuna Lupingu Beach, zipo wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo afu pembeni kuna safu za milima ya Livingstone. Ni beach zinavutia sana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kama ukienda lazima uwe yani unajikuta uko beach afu huku kuna milima ile ya Livingstone, ni sehemu ambayo inavutia sana.
Unashangaa unaenda kule uko bichi. Milima
Kwa hiyo
Unajikuta kama kwenye movie setting fulani hivi. Umeshuka la parachuti bwana eh. Ukipigia niko Njombe, niko bichi.
niko beach.
Uko bichi gani?
Niko beach ya Manda. Kwa hiyo kwa ambao hawafahamu, napenda kuwafahamisha kwamba hata Njombe kuna beach. Tena beach ni nzuri sana, inavutia kwa sababu kuko na ile milima, yani milima ambayo naweza nikasema kuna baadhi ya sehemu ukiangalia unaweza ukaichungulia Malawi, unaweza ukachungulia, ndio unaweza ukachungulia.
Kumbe Njombe ni nzuri hivyo.
Nzuri sana. Kuna waterfalls za kutosha, Gafilo waterfalls, kuna Ruhuji, kuna hiyo Nyumbanitu ambayo kuna kuku
Kuku wana nini?
wa maajabu, kuku weusi ambao wako toka enzi hizo, ni kuku ambao wanaishi katika msitu.
Oh. Okay, wanaliwa.
Hapana, hawaliwi. Na hata kama akitaga mayai hapo hamna mtu anaweza kuyachukua.
Kwa hiyo kuku ni wa kienyeji.
Ni kuku wa porini, yani wanafahamika kama kuku wa maajabu, ni weusi, wanakuwepo katika huo msitu wa Nyumbanitu na wanaishi wenyewe, wanakula chakula mule mule katika huo msitu, wanaweza wakatoka kidogo wakavuka.
Sasa jaribu hata kumchinja mmoja hivi kupiga nyama hiyo ya kuku.
Kipindi nimetembelea, kuna wazee walinipa habari kwamba kuna mtu alishawahi kuchukua yule kuku akiwa anaenda mjini kuuza kuku wake wengine, akachanganya akijua ni kuku aliotoka katika tenga lake, lakini alipofika mjini akauza kuku wote, akabaki yule kuku mweusi.
Aha. Ah, huyo kuku kweli kwa ajabu sasa uniuzi, katulia tu. Uliuzi.
Kwa hiyo akaanza kurudi naye nyumbani, amekosa mteja, yani kila mtu akimuita akitaka kununua yule kuku anashindwa. Kwa hiyo ikabidi aanze kurudi nyumbani na baiskeli, anashindwa kuisukuma ile baiskeli, ni nzito sana, ikabidi akokote. Alipofika katika ule msitu, yule kuku akatoka kwenye ile tenga, yani akatoka kupitia vile vitundu.
Akasepa. Vidogo.
Baadaye akaona ile baiskeli imekuwa nyepesi na akapanda akaondoka. Kwa hiyo ni na ukiingia unaitwa kuku wa maajabu, ni weusi.
Kuku. Anaitwaje kuku? Kwa maajabu.
Na ukiingia katika huo msitu, sharti la kwanza utakiwa uvue viatu, utakiwi kuingia kutembea kuna viatu.
Kama studio vile. Sasa wewe unaifanya wana Njombe unaifanya nataka chips kuku.
Studio hamna miti.
Hey, kazi yake.
Kuku hawapeleki town.
Awapeleke town of course. Bwana tembee tembee bwana Tanzania hii.
Tembeni tembeeni. Napenda pia kuwakaribisha wawekezaji waje wekeze Njombe, kwa sababu tuna hoteli ziko chache.
Wekeze kule mambo ya mahoteli manini nini. Au katika kutembea tembea unashangaa mzee unakutana na bahari Morogoro. Ah, mambo kuzubazubana sababu Morogoro hamna bahari. Kumbe hujatembea. Oh.
Hujatembea, ni kweli kabisa.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Poa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.